Yale ambayo hakuna mtu aliwahi kuona. Lakini kilichotangulia ni nini? Kilichotangulia ni yeye kukaa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pale kwenye ule mstari wa kwanza anasema basi Sulemani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme. Alithibitishwa katika ufalme. Baada ya kuthibitishwa, ule ufalme wa Mungu ambao Mungu alitaka kumpa ukaingia ndani mwake, ukakaa ndani mwake. Baada ya ule ufalme wa Mungu kukaa ndani yake, Mungu wake alikuwa pamoja naye. Mungu anaenda pamoja naye, akatembea pamoja naye. Anasema Mungu alikuwa pamoja naye, na hakuwa pamoja naye tu, akamkuza. Haleluya. Akamtukuza, akamuinua, akasema naye. Na aliposema naye alimwambia omba lolote utapewa. Pamoja na kwamba hapa mbele baada ya Sulemani kuomba hekima, Mungu akamtazama akaona mtu huyu anatamani kufanya kazi yangu, hatamani mali, hatamani vitu vya tamaa ya dunia, hatamani kupigana na maadui zake, hatamani chochote. Moyo wake unatamani kuifanya kazi yangu. Akamwambia hayo mengine nitakupa, na hakuna mwingine atakayekuwa navyo kama wewe. Lakini mwanzo alimwambia omba lolote. Kwa hiyo hata kama angeomba mali angepewa, maana kaambiwa omba lolote. Lakini hekima aliyotumia kuomba hekima ikampa na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini kilichomsaidia aweze kuomba hekima? Kilichomsaidia aweze kuomba hekima ni ule ufalme wa Mungu uliokuwa unatembea naye. Ni ule ufalme wa Mungu uliokwisha kuingia ndani yake. Ni ule ufalme wa Mungu ambao ulikwisha kujidhihirisha ndani yake. Kwa kuwa ule ufalme wa Mungu ulikwisha kujidhihirisha ndani yake, na Mungu akawa amemtukuza, amemuinua, na Mungu akawa pamoja naye, amefuatana naye, ndio ambao umefungua yale maarifa ndani yake aweze kuchambua yale ambayo yameweza kumpa kuinuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu unakupa nguvu. Ufalme wa Mungu unakupa nguvu. Ufalme wa Mungu ukiwa ndani ya mtu unampa nguvu ya ushindi, unampa nguvu ya kuvuka, unampa nguvu ya kushinda majaribu. Kitabu cha Danieli mlango wa pili. Kitabu cha Danieli mlango wa pili na mstari ule wa 37. Kitabu cha Danieli ule mlango wa pili na mstari ule wa 37, utaiona nguvu ya ufalme wa Mungu wakati wa Danieli, Mungu anavyojidhihirisha katika ufalme wake. Danieli 2:37, neno la Mungu linasema hivi: wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Hapa ni nini? Hapa ni baada ya mfalme ambaye alikuwa akitawala, mfalme wa Baali, kuona na kushindwa kwa ajili ya nguvu alizokuwa nazo Daniel. Na ndio maana aliona kwamba amemshindwa Danieli, akajua Danieli anafunikwa na ufalme wa Mungu aliye hai. Alipojua kwamba Danieli anafunikwa na nguvu za ufalme wa Mungu aliye hai, hapo ndiko ambako sasa anasema, wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme na Mungu wa mbinguni. Anamwambia Danieli, Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu. Haleluya. Kwa anauona ule utukufu wa Mungu ndani ya Danieli. Anaona ule ufalme wa Mungu aliye hai ndani ya Danieli. Anaona ile nguvu ndani ya Danieli. Na Danieli alipotembea na nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu ukamfunika. Ndio maana kuogopa chochote. Alipokuwa akiambiwa kwamba atakayeomba kwa Mungu aliye hai atawekwa katika adhabu ambayo itamuumiza, hakuogopa.
Kwa nini? Anajua Mungu yuko pamoja naye. Anajua iko nguvu ya mfalme wa Mungu aliye hai itakayomfunika. Alijua hakuna kitakachomgusa kwa kuwa Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Danieli aliendelea kuomba mara tatu kwa siku bila kuogopa vitisho, bila kuogopa vita, bila kuogopa chochote. Lakini Mungu anakuja kujidhihirisha, anawafunga simba wenye njaa kali midomo, anajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. Danieli 2:44, mstari wa 44 anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunjwa ufalme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao watasimama milele na milele. Falme zingine zote zitavunjwa vipande vipande, lakini ufalme wa Mungu aliye hai hautatikiswa hata kidogo. Hautatikiswa na vita, hautatikiswa na majaribu, hautatikiswa na wachawi, hautatikiswa na wanaokuwekea vikao, kwa kuwa ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, uweza wa Mungu unakuwa ndani yako, na Mungu anafuatana na wewe kila unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli alikuwa akifunikwa na nguvu za Mungu. Danieli alikuwa akifunikwa na uwezo wa Mungu, na ndio maana ya kutikisika, ndio maana ya kuogopa, na Mungu akamwonyesha kwamba mimi ni Mungu. Wakati mwingine unaweza ukakata tamaa, ukaogopa kufanya jambo kwa kuwa unaogopa hapa nitavuka. Nikwambie mtu wa Mungu, ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako unavuka na zaidi ya kuvuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 6:26. Kitabu cha Danieli ule mlango wa 6 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Huyu mfalme wa Babeli anageuka sasa. Pamoja na kwamba alikuwa anapiga vita kumtumikia Mungu aliye hai, alikuwa anapiga vita kumwomba Mungu mwingine, lakini sasa imefika mwisho, anageuka, anaanza kusema kwamba mimi ninaweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele ya Mungu wa Danieli. Haleluya! Yaani ameshaona kwamba ufalme wake hauna maana, ufalme wake hauna umuhimu, ufalme wake sio kitu. Amesema watu watetemeke kwa ufalme wa Mungu wa Danieli, na ameweka amri, ameweka sheria. Na ni kwa nini? Anasema maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yote idumuyo hata mwisho. Kama ufalme wa Mungu ni ufalme usioharibika, akiwa ndani yako, ufalme wake ukiwa ndani yako, maisha yako hayataharibika, maana kilichoko ndani yako sio kitu cha kuharibika. Kwa hiyo maisha yako hayawezi kuharibiwa na yoyote, hayawezi kurudishwa nyuma, hayawezi kucheleweshwa, hayawezi kupigwa, hayawezi kufanywa chochote, maana msingi ulioko ndani yako ni msingi usiotikisika, ni msingi usioharibika, ni msingi usioondolewa na chochote wala lolote. Endelea kukaa mbele za Mungu, endelea kunyenyekea kwa Mungu, endelea kuomba ufalme wa Mungu ushuke kwako, ushuke kwa watoto wako, ushuke kwa familia yako, ushuke kwenye kazi yako, na nguvu ya Mungu itakufunika milele hata milele. Haleluya, watu wa Mungu. Tusimame tukamwombe Mungu na tuombe ufalme wa Mungu ufunike familia zetu na watoto wetu. Unaweza.